Na tunaposema inaendelea, nilipokuwa hapo asubuhi hii ya leo kuona namna kazi inavyoendelea, nimetoa maelekezo kazi hiyo isisimame usiku na mchana mpaka tuhakikishe mtu wa mwisho anaokolewa. Ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili tunashukuru vyombo vya ulinzi na usalama na vya uokozi vyote viko pale na wanaendelea kushiriki kwa weledi mkubwa. Na uokoaji huu kwa sasa tuko chini ya shimo ambako bado tunapata sauti na Watanzania wenzetu walioko huko chini. Wale wanaendelea kuhudumiwa kwa kupelekewa hewa safi pamoja na maji yenye glucose angalau kuwapa nguvu ya kuendelea kuishi. Mpaka nikiwa pale saa 5 hii bado walikuwa wanawasiliana nasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie njia tuwapate kwa kutumia teknolojia tulizonazo, umahiri na uwezo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu atawaongoza vyombo vyetu tuweze kuwaokoa wale walioko kule chini. Tunaendelea kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi wote wanaopatikana, na hospitali zetu kama nilivyozisoma zinaendelea kutoa huduma hiyo. Kwenye eneo hili lazima niwashukuru wataalamu wetu wa sekta ya afya, waganga, wauguzi na madaktari kwa kazi nzuri na kubwa wanayoifanya ya kuwapokea kwa haraka na kuwapitia kwa haraka, lakini pia tiba za haraka na bora. Na ndio kwa sababu wengi wao wameondoka, wale watano waliobaki wanapata matibabu ya uhakika, na tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu awaponye baada ya kupata tiba hiyo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, serikali yenu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kugharimia matibabu hayo ya majeruhi wote kwenye hospitali zote. Hakuna ambaye anatozwa kwenye hospitali hizo. Lakini mbili, kwa wenzetu waliotangulia mbele za haki, serikali imetoa majeneza, sanda, lakini pia na pamoja na gharama za mazishi kwa maana ya usafiri ambao unaweza kuwatoa hapa kupeleka mwili nyumbani ili waweze kuufikisha kwenye nyumba yake ya mwisho kwa marehemu wote. Lakini nne, viongozi wa serikali wa maeneo yote ambayo miili hii itafika washiriki kikamilifu kwenye mazishi ya Watanzania hao wenzetu. Kama kuna mwili unaenda mkoani na unaenda wilayani, basi viongozi wa wilaya washiriki kikamilifu kwenye mazishi ya Watanzania wenzetu hao kwenye maeneo mlipo. Ndugu wa Tanzania, sambamba na hatua hizo, serikali inakamilisha taratibu za kufanyika kwa uchunguzi maalum wa chanzo cha ajali ya ghorofa lile. Na kwenye eneo hili nimeagiza jeshi la polisi kumtafuta mwenye jengo popote alipo ili aendelee kulisaidia jeshi la polisi kujua kwa nini jengo limeanguka. Watakuwa na maswali ya msingi na yeye atashiriki kujibu swali moja mpaka jingine. Lakini pamoja na jeshi la polisi kuanza hatua hiyo, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kuunda tume, tumeunda tume ya watu 19 ambao watafanya kazi ya kuyapitia magorofa yote maeneo ya Kariakoo ambako biashara zinafanyika ili kujua ubora wa magorofa hayo na shughuli zinazoendelea. Tume hii itasaidia kujua na kuishauri serikali nini ifanye sasa Baada ya kufanya uchunguzi, kwa sababu mahitaji ya soko la Kariakoo bado yapo pale pale. Soko la Kariakoo ni soko la kimataifa kwa sasa, linategemewa na nchi zote zinazotuzunguka hapa jirani. Kwa hiyo tunayo sababu ya kuimarisha, lakini pia kutambua ubora wa majengo tulionayo, ili wajasiriamali waendelee kufanya biashara zao kwenye majengo hayo kwa miongozo mipya itakayotolewa na serikali baada ya tume hii kuchunguza na kutoa ushauri kwa serikali. Tume hii itakayoongozwa na Brigadier General Hosea Ndagala ambaye ni mkuu wa idara ya management ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ndiye atakuwa mwenyekiti. Na katibu wake atakuwa Mhandisi Meleki Mwano kutoka Bodi ya Usajili wa Kandarasi Tanzania CRB. Yeye ndio atakuwa katibu. Na itakuwa na wajumbe wafuatao: Focus Makaso kutoka ofisi ya Rais Ikulu, Paul Chawote ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Menan Jangu ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Constancia Akaro kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, Mhandisi Paul Luhala huyu kutoka Wizara ya Ujenzi, Lawrence Kabigi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Kanali Samuel Mwankuru Machemba kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Injinia Hamadi Mafuru kutoka Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Tuna Mhandisi Hadija Abdalla, huyu anatoka Wakala wa Majengo Tanzania, na Elia Kakwembe kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tuna SSP Jumanne Mahalangande kutoka Jeshi la Polisi Tanzania na Ali Nzuri Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na Dr. John Makunza mhandisi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam eneo la Biko. Dr. Ombeni Swai, huyu ni msanifu wa majengo kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi. Na kutoka mhandisi mlezi Ara Makuka kutoka Bodi ya Usajili Wabunifu wa Majengo na Wakadiriaji Majenzi, pamoja na Sostenes Kibwengo kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, na Injinia Moses Luhomola kutoka Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo SIDO. Hawa ndio wanaunda tume ambayo itapitia majengo hayo. Adili za rejea zitaandaliwa na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na katibu na mwenyekiti ili ziweze kutekeleza wajibu huo. Ndugu wananchi, naomba nitumie nafasi hii baada ya kutoa salamu za pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wetu na wote walioathirika na ajali hii. Nataka nianze kuwashukuru wote walioshiriki katika zoezi la uokozi na kutoa misaada ya hali na mali, ikiwemo wafanyabiashara wa soko Kariakoo, wananchi wengine, taasisi binafsi na wadau mbalimbali. Hakika kwenye eneo hili, kutokana na mchango mkubwa uliotolewa, naomba mridhie hawa niwataje mmoja mmoja, kwa sababu hawa walijitokeza mara tu jengo lilipobomoka, lakini pia kadiri kazi zilikuwa zinaendelea, kila mmoja akawa anaguswa na kwenda kupeleka chochote alichonacho. Kwanza, Usangu Foundation, The Joy Foundation, The Cova Foundation, Sukos, Azim Dewji, Halmashauri ya Manispaa Kigamboni waleta damu, lakini pia The Journey to Wellness Foundation, kampuni ya ujenzi ya CREJ ambayo imeleta makapila na mitambo mingine, Frederick William Lutingi, tunawashukuru sana.
Kampuni ya Bia Tanzania, Tanzania Breweries Limited, Red Cross, Scout Tanzania, Hamad Hussein, Yusuf Kanji, Sign Community, Jumuiya ya NEMC, Dada Beatrice Yabao, Akiba Commercial Bank, Sera, Siri, Sebai Mai Wai, Hedwiga, Tarimo and Andrea, Who is Hussein, CEO Azam Dewji, UNICEF, Kajenjere Trading Company Limited, Salima Oxygen Limited, Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Kariakoo ya Tanzania, Mkuu wa Mashtaka, Mkuu wa Kamishna, Mkoa wa Dar es Salaam, Mkoa wa Temeke, RMO, GSM, Budoe, Tosh Cargo, TRA, Abu Hatham Smartphone, Mabeo, Kidimatulu Uma, Gypsa, Ray Home Deco, Manfu, Ladies on Fire, Vodacom Foundation, Abigail Cham, Alexia Hospital, ACSS Fashion UK, Mamlaka ya Bandari Tanzania, Surkash.